Ni kwamba aliyekuwa mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Kirinyaga na mgombeaji huru wa kiti cha ugavana Purity Wangui Ngirici amekataa matokeo ya uchaguzi wa ugavana yaliyompa Anne Mumbi Waiguru ushindi dhidi yake.
Bila shaka Ngirici anasema atakwenda mahakamani kuwasilisha malalamishi yake katika kile anachodai kuwa ni mchakato uliokumbwa na udanganyifu na wizi wa kura.
Mgombeaji huru wa kiti cha ugavana Kirinyaga, Purity Wangui Ngirici, amekataa matokeo ya uchaguzi yaliyompea Anne Mumbi Waiguru ushindi kuwa gavana mteule wa Kirinyaga. Ngirici anasema kuwa ataenda kortini kupinga matokeo hayo.
We are going to go on, tutafanya petition, tutaendelea. We have enough evidence kwamba kura karibia 51,000 ziliibiwa.
Kinyang'anyiro cha ugavana katika eneo hilo kiliwavutia wagombeaji wanane, huku ushindani mkuu ukiwa kati ya Anne Mumbi Waiguru na Purity Wangui Ngirici. Kinyang'anyiro hicho kilijawa na vituko, huku madai ya wizi wa kura yakitolewa na wagombeaji wote wawili. Visanga hivyo vilianza usiku wa Jumatano wakati ambapo gavana mteule Anne Waiguru alidai kuwa masanduku mawili yaliyokuwa na kura za ugavana yalikuwa yamepelekwa katika shule ya upili ya wavulana ya Kianyaga, ambapo ndiko kura za eneo bunge la Gichugu zilikuwa zikijumlishwa. Hata hivyo, ilibainika kuwa masanduku hayo yalikuwa halali kutoka kituo kilichotambulika kuwa kituo cha kupigia kura. Lakini siku iliyofuatia ndiyo ilikuwa kilele cha uhasama kati ya wawili hao, wakati ambapo Purity Wangui Ngirici alikurupuka katika shule hiyo na wakili wake huku akitaka kura za ugavana za Gichugu kuhesabiwa tena. Aidha, wafuasi wake walizua rabsha nje ya kituo hicho huku wakidai kuwa kuna vifaa vya kupigia kura vilivyokuwa vikiletwa kupitia mlango wa nyuma na gari la serikali, madai ambayo Waiguru alikana kuhusishwa nayo. Polisi waliingilia kati na vifaa hivyo kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kianyaga. Kura za ugavana za eneo bunge hilo zilihesabiwa tena kupitia ukaguzi wa fomu 37A zinazotumika kutangaza matokeo ya wagombeaji kiti hicho katika kituo cha kupigia kura. Baadaye ilibainika kuwa Waiguru alikuwa ameshinda kura za eneo hilo kwa kura 36,675 na mwenzake Ngirici akiwa na kura 21,285. Tofauti kati yao ikiwa takriban kura 15,000 katika eneo hilo. Kizaazaa hicho pia kilizuka baadaye jioni katika shule ya upili ya wavulana ya Kerugoya, eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, ambapo Wangui Ngirici na wafuasi wake walitaka wasimamizi wa uchaguzi katika eneo hilo kuwapatia fomu ya kuhesabia kura za ugavana. Vifaa vya uchaguzi vikiwemo kompyuta bebe viliharibiwa na msimamizi huyo kuondolewa mahali hapo na maafisa wa usalama. Kisanga hicho pia kiliendelea hadi kituo cha kuhesabia kura katika kaunti hiyo, kanisa Katoliki la Kerugoya, huku polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi.
You have been duly elected as the county governor for Kirinyaga County.
Hata hivyo, Anne Mumbi Waiguru alitawazwa kama mshindi kama gavana mteule kuhudumu kwa muhula wa pili kwa kura 113,088 kwa jumla kwa tikiti ya UDA, huku mwenzake Purity Wangui Ngirici aliyekuwa mgombeaji huru akizua kura 105,677.
The elections held on 9th August 2022. Congratulations. Congratulations.
James Kamau Murango ndiye aliyeshinda kiti cha useneta, huku Jane Njeri akichukua kile cha mwakilishi mwanamke, wote wawili wakitumia tiketi ya UDA.
I, as the county returning officer, hereby declare that you, Jane Njeri Maina,
Martin Mwangi, NTV.